Bana, mambo vipi mtazamaji wa Ambwene Online TV? Mimi naitwa Wizo wa Watu. Niko Feri na nakutana baadhi ya wafanyabiashara hapa, mambo ya samaki samaki, si unaelewa? Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Mzee samani, kwanza umefanya hii kazi kwa miaka mingapi?
Hii. Du, takribani karibu miaka 36 sasa.
Miaka 36 unaifanya hii kazi.
Yeah.
Mambo gani yamebadilika?
Kwa hapa sokoni au?
Kwenye issue tu za samaki, uvuvi nini, mambo gani ambayo yamebadilika?
Sasa hapo ubadilikaji wake samaki bei juu.
Ah, samaki wamekuja juu.
Bei juu, bei juu.
Miaka hiyo sasa wakati unaanza samaki alikuwa anauza shilingi ngapi? Kwa mfano kole kole.
Kole kole inategemea, ilikuwa na mimina mafungu, kuna wakubwa, kuna wadogo, kuna saizi ya kati, kulikuwa na mimina tu kwenye matenga. Kuna pono, ilikuwa inategemea, kuna sewa. Sewa ilikuwa inauzwa kapo mpaka 3000, 7,000.
Kapu zima. Ah. Hivi usafi unatengeneza mazingira yanakuwa biashara kwa nzuri zaidi, si ndio? Usafi ukiwa safi, kwa hiyo mazingira yakiwa safi, biashara pia zinakuwa vizuri.
Inakuwa vizuri.
Kitu gani serikali iboreshe sasa kwa upande wa soko hivi?
Hapa maji, si unaona? Mabomba, kulikuwa na mabomba huko yashakufa. Kwa hiyo Kulikuwa na mabomba hapo juu.
Kumbe kulikuwa na mabomba huko.
Kwa hiyo yashakufa. Kwa hiyo tatizo hapa ni maji. Ile ndo anatupa kero tu, sijui usafi nini, usafi yenyewe hamna. Hamna cha usafi. Ukienda huko ndani huko kuchafu. Hiyo deki yenyewe inapigwa tu mwezi mara moja huko chini.
Kwa waboreshe sehemu kama hizo.
Maji tatizo sana maji. Sasa tunaona maji yamefungwa. Mpaka yani yanafunguliwa kwa muda. Kifunguliwa asubuhi saa 12 mpaka saa 7 anafungwa mpaka saa 10.
Okay. Kwa uzoefu wako mzee, miaka ambayo umekaa, samaki gani wanapendwa zaidi Tanzania?
Kwa hapa Tanzania samaki wako wengi, kama ni wakubwa changu, kingfish, yani nguru ndio anapendwa sana.
Okay.
Ndio ana bei juu. Kuna local fish yani songolo. Alafu kuna Shiba Yu, chewa.
Shiba Yu ndo chewa.
Chewa.
Hivi jina litoka wapi hilo?
Hao Machina ndio mite jina hilo.
Wanaita Shiba Yu, samaki huyo.
Shiba Yu.
Mbona tutakoma?
Samaki chewa, yani ndio kwa supu ndio babu kubwa.
Kwa Shiba Yu, chewa.
Shiba.
Shiba. Shiba Yu. Hatari sana mzee. Namuona huyu samaki anaitwaje? Naona mkubwa kwa.
Jodali.
Jodali, okay.
Fish.
Anaitwa?
Jodali au Kiingereza anaita tuna fish.
Tuna fish.
Yeah.
Bwana samaki mkubwa kweli. Anauza shilingi ngapi akiwa mkubwa?
Huyu anategemea 200,000, yupo mpaka 300,000, 400,000.
Na huyu anauzwa nje au hapa hapa Tanzania?
Au hapo nje hapa Tanzania anavuliwa.
Okay. Unahisi katika issue za uvuvi, sawa, uvuvi gani unatakiwa uendelezwe na uvuvi gani ambao unatakiwa ukatazwe? Maana kuna uvuvi wa nyavu, uvuvi wa nini, kuna uvuvi haramu.
Nyavu kuna size. Kuna size wanavuliwa dagaa. Sawa. Kuna dagaa mchele.
Yeah.
Alafu kuna dagaa wanaitwa dagaa papa. Sasa kuna zile kokoro. Yaani zile kokoro waga wanakwenda pembezoni huko. Hawaendi maji mengi. Sawa. Kwa hiyo wanakokote huko pembeni huko. Wanavuta mpaka na yale mawe mpaka zile nyumba za samaki. Kwa hiyo wanakuja na vidagaa, kuna samaki wanaitwa tasi, kuna pono, yani wanakuwa wadogo wadogo sana. Sasa wale waharibifu, zile nyavu hazifai. Sio kama hazifai, ila sasa wanategemea na maeneo yao wanaenda kuvua. Kwa hiyo wanavua samaki yani wanataka wa vizazi vya kesho. Kwa hiyo wanakuja nao hapa. Vidogo vidogo, yani yale ndio vifai kabisa.
Tujitahidi kuwapa elimu vijana ambao wanavua ili mambo yaende kuwa vizuri.
Sasa waelewe tatizo la maliasili, samaki si wanauzwa pale na maliasili anakuwepo pale bondeni. Maliasili ndio tatizo, hawana kazi. Kipindi nauza mimi samaki maliasili, ukifika na mtumbwi tu pale hapa pwani kwa mfano pale, maliasili anakuja anakagua samaki. Wawe, kama wabomu wanamjua, kama haruhusiwi kuuza unakamatwa unakwenda unapelekwa mahakamani au polisi, wanazuia kuuza. Sasa hivi maliasili siwaelewi sasa hivi. Sijui hawajaenda shule au ndo wanachukua rushwa, mimi sielewi. Samaki wanauzwa pale vidogo vidogo, au samaki wa bomu wanaweza kaletwa akauzwa pale. Na wanaelewa.
Wajitahidi.
Wajitahidi, mali asili kazi hawana. Ukipita hapo wanaangalia vipi vitapala vyenye vidogo vile, kuna samaki wanaita utapala. Yaani vichangu, max max, kuna changu, kuna tasi, kuna kama hawa mbono. Yaani hawajakuwa kabisa toka unaona unaweza kuatilia huruma.
Vidogo dogo.
Vidogo vidogo kwa mali asili hawana kazi.
Kitu gani ambacho nawaambia watu ambao wanatutazama ambao wanapenda kuvua wanatoka mikoani, biashara ya uvuvi inalipa hailipi?
Inalipa, tegemea siku watu kuna maziwa kwa Mwanza, Bukoba, uko Ziwa Victoria sio.
Okay. Basi mzee, nashukuru sana kwa muda wako. Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Hamisi Mohamed.
Okay. Wewe mkoa gani?
Mimi kwetu Mtwara.
Mtwara. Lakini sasa unaishi Dar es Salaam.
Niko hapa da.
Na familia nzima.
Bado wazazi wangu wapo shamba. Wapo mkoa.
Okay. Bwana, tunashukuru sana kwa timu yako. Hii inaitwa Ambwene Online TV. Mimi naitwa Wizo wa Watu. Nyuma ya kamera mwanangu Dani.